Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie asili ya mafarao na mambo mengi tukinyambua kuhusu historia ya mafarao. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami ndani ya HMG, chaneli bora kabisa ya kihistoria barani Afrika. Kwa sisi tulio wengi tumeaminishwa kupitia mafundisho ya vitabu vya watu weupe, yaani wazungu na Waarabu, kuwa mafarao wa Misri walikuwa ni watu wenye asili kama ya kwao, yaani watu weupe, na kwamba mapiramidi yalijengwa na jamii iliyokuwa na maendeleo ya hali ya juu sana, na haiwezekani hata kidogo watu hao wakawa ni watu weusi, yaani Waafrika. Kwa maana hapo wanasema Mwafrika hawezi chochote. Freemason na Illuminati, taasisi zilizoanzishwa na watu weupe, wanatumia sana alama za piramidi. Hii ni ishara kuwa hawa watu waliojenga piramidi hawakuwa watu wa kawaida, bali walikuwa na uwezo mkubwa sana na wa ajabu zaidi kuliko kawaida. Naweza kusema hii ni aibu ama aibu imewakuta watu weupe na wataalamu wa Misri wenyewe walioamini kuwa mtu mweusi, yani negro, hana hata uwezo hata wa kuwa na maarifa yanayofanana na Egypt ya mapiramidi. Kiufupi, wameumbuka na wameumbuliwa na teknolojia yao wenyewe, yani DNA. DNA ya Farao Ramsesi wa tatu ilithibitisha kuwa Farao huyu alikuwa mweusi tena asili yake ni hapa Afrika ya Mashariki. DNA yake ilipewa jina na kuitwa E-V38. Kinasaba hiki cha E-V38 kinapatikana kwenye damu za wanaume wa Afrika, hasa Afrika ya Mashariki ama kwa kimombo East Africa, na si kwingineko duniani. Matokeo haya yanaonyesha kuwa wote wawili, Ramsesi watatu na mtu asiyejulikana, labda mtoto wake Ramsesi watatu anaitwa Pantawa, walishiriki sehemu ya mababu zao na idadi ya watu wale wa jangwa la Sahara la Afrika. Kuna wakati makao makuu ya Farao yalikuwa kusini ya Misri. Misri watu weusi walikuwepo, hata michoro ya kale huko Misri inaonyesha hivyo. Misri upande wa kusini inapakana na Sudani, nchi ya watu weusi. Afrika ya Mashariki ama East Africa, wapo watu wenye asili ya Ethiopia na Sudani, maeneo ya kaskazini ya Kenya, Uganda na kaskazini ya Tanzania. Yaani Farao wa mwanzo kabisa walikuwa ni weusi na walikuwa wanatoka sehemu za Aswan ambako mpaka leo kuna Wamisri weusi. Aswan iko mpakani mwa Misri na Sudani. Ukitembelea makumbusho ya Misri ambako mwili wa Farao mmojawapo umewekwa, utakuta kwamba mwili huo ni wa mtu mweusi. Mfano, mila moja kuu ambayo hatukuletewa na wageni ni kutahiri na kufuga mifugo. Haya yote hatukufunzwa na mzungu wala Mwarabu. Kabila zote zinazotahiri zina tamaduni za Kimisri. Hata Wazayuni na Waarabu walijifunza kutahiri kutoka kwa Wamisri. Hii ni michoro ya Wamisri wa kale inayoelekeza namna ya kutahiri. Hii ni michoro ya miaka takribani 3000 BC kabla ya Kristo. Katika Misri ya kale aliwahi kutokea mwandishi maarufu scribe aliyeitwa Hunafa. Kabla hajafa huyu mwandishi Hunafa aliacha maandishi yanayoelezea asili ya Wamisri wa wakati wake. Aliandika hivi: tulitoka mwanzoni mwa mto Naili ambako Mungu Hapi anakaa na ambako huku pia kuna mwinuko wa vilima vya mwezi. Na mpendwa mtazamaji wa HMG na Mwafrika mwenzangu, kumbuka milima ya mwezi ni milima ya Ruwenzori. Wataalamu wengi wanaamini kuwa alikuwa anaongelea eneo la maziwa makuu na milima yenye barafu ya Kilimanjaro na Ruwenzori. Hivyo mafarao wote walikuwa watu weusi wa Afrika, ikiwa ni pamoja na Wamisri wa kale ambao hawakuwa Waarabu bali watu weusi. Wazungu wamepotosha sana historia ya mtu mweusi, na bado mpaka sasa watu weusi tunaendelea kujifunza historia hiyo hiyo ya uongo. Walioeneza ustaarabu mwema na wajenzi wa mapiramidi, hawa wote ni watu weusi kama sisi na ni wamoja. Ni watu weusi. Hata katika kipindi cha Queen Sheba aliwaamuru kuzunguka ulimwengu wote kueneza maarifa. Kwa hiyo walisafiri na kuhamia huko na waliendeleza ustaarabu huko pia. Kumbuka Mexico kuna Olmecs ambazo ukienda Ethiopia unakuta Olmecs pia. Kwa hiyo dunia hii ni yetu sisi watu weusi, na ndio tumepeleka ustawi na ustaarabu dunia nzima. Ndiyo maana katika mabara sita majina yameanza na herufi A: Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, Asia, Afrika, Australia, Antarctica. Yote haya yanaanzia na herufi A. Mabara haya sita yanaanzia na herufi A, kumaanisha ni mabara ambayo yamejengwa piramidi. Ni bara moja ama ni Ulaya tu ndiyo haina herufi A, kwa kuwa wazee wetu wa zamani hawakujenga piramidi yeyote, kwa kuwa eneo hilo lilitendwa kama gereza kuwafunga wanyama wasio na nguvu kwenye mapango. Ndiyo maana Ulaya ndiyo sehemu pekee duniani kuliko na mapango mengi. Ni wazungu tu ndio waliokuwa wafungwa na huitwa cave dwellers. Mapango ya Ulaya kuonyesha kama ni gereza, milango yake imeelekezwa kaskazini na sio mashariki ama magharibi, sababu wafungwa hawakutakiwa kulipata jua. Hii ni HMG chaneli ya Mwafrika na hii ni historia ya mafarao, nikihusisha mambo mengi na mabara. Katika makala ijayo nitaendelea kushindilia makala kwa ujazo ule ule kumhusu mtu mweusi na ustaarabu wake. Hii ni HMG Back to Black People Movement.